Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bwana, fahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ngao ya jamii, ukiweza kushuhudia kwa siku ya leo akiingia uwanjani pale Mkwakwani Stadium, au uwanja ambao sasa hivi unatumika katika mashindano haya ngao ya jamii, ambapo unafahamu ya kwamba ni pale Tanga ambapo kipute kilikuwa kinapigwa leo na umeweza kushuhudia dakika 90 safi kabisa zikiweza kumalizika pale Tanga, huku klabu ya Young African ikiweza kufanikiwa kufuzu fainali ya kombe la ngao ya jamii na kuweza kumsubiri mshindi kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate, ukiweza kushuhudia kipute hicho kitakapokwenda kupigwa. Sasa mshindi kati ya Yanga na Azam, mabao yalikuwa ni mabao mawili ambayo ameweza kupatikana katika ungo ya pili, yani kipindi cha pili ndio aliweza kupatikana mabao hayo, tena dakika za mwishoni kabisa, dakika za 80 ambapo umekwenda kushuhudia goli la kwanza likiweza kufungwa na milioni 400 ambazo ziliweza kutolewa kwa ASEC Mimosas. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Stephane Aziz Ki akizidi kuweza kuonesha umuhimu wake na ubora wake ndani ya kikosi cha klabu ya Young African na akiweza kufanikisha kupatikana kwa bao la kwanza, huku bao la pili likiweza kufungwa na si mwingine limeweza kufungwa na kijana Clement Mzize kutoka Yanga B mpaka kuweza kupewa nafasi na kocha mpya kabisa Gamondi. Ameweza kuona uwezo wake, japo kuna matukio ambayo aliweza kutokea katika mtanange huo, lakini shughuli unaambiwa kwamba shughuli ilikuwa ni pevu kweli kweli. Sasa unaambiwa Manara ameweza kufunguka baada ya dakika 90 za mtanange kati ya Yanga dhidi ya Azam FC, na nukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara baada ya mtanange huo. Na nukuu anasema kwamba mpira dakika 90, matokeo mmeweza kushuhudia dunia nzima, sio Tanzania. Yanga tunapoandaa documentary kuweza kuzungumzia mafanikio, sio mafanikio ya kuweza kuishia msimu huu, ni mafanikio endelevu. Kombe hili tulikuwa la kwetu, sasa tunakwenda kulitetea kombe hili, na kwa mara nyingine tena mtakwenda kushuhudia tukiweza kulichukua kombe hili kama Mungu akiweza kutusaidia kufanya hivyo. Ukweli ni kwamba Azam wataendelea kubaki kuwa underdog kwetu kwa sababu sisi tunajua namna kuweza kucheza nao. Najua watu wengi walitamani kuweza kuona leo hii tukiweza kuzalilika mbele ya vijana ambao tumeweza kuwafua sisi, Azam wakiweza kuwachukua. Hapa Manara alikuwa anawalenga zaidi ya Niki Bangala ambaye aliweza kuondoka na klabu ya Young African na bwana Faisal Mtoto ambaye kwa siku ya leo Bangala hajacheza, lakini Feitoto ameweza kuanza katika mtanange huo na kuweza kumaliza dakika zote 90. Hicho kitu kimeweza kuwashangaza watu wengi zaidi kutokana na Feitoto alivyokuwa akiweza kucheza. Alikuwa anakitafuta kitu, lakini wananchi akasema kwamba sisi ni bora zaidi yako. Dakika 90 ndo zikaweza kumalizika pale Mkwakwani, na hii hapa ni Winner Media. Endelea kukaa na sisi kwa taarifa kemkem zitakazojili zote, tutakuendelea kukuwekea hapa hapa katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Tafadhali usiache kusubscribe na kuendelea kubaki na sisi kwa sababu hii ndio chaneli yako pendwa kabisa ya kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Popote mmekuwa mkiendelea kuifuatilia maoni yenu, nazidi kuyapitia kutoka sehemu na nchi tofauti tofauti, ambapo mmekuwa mkiendelea kuandika ujumbe na sisi tutaendelea kupitia na kuweza kujuzana mambo mawili matatu ya kimichezo. Vipi huko pande zenu mlipo, mnaipokeaje?